Ndugu waandishi wa habari, tangu siku hiyo mimi na mawakili wenzangu ambao tunamshughulikia mteja wetu hatujapewa haki ya kumuona mteja wetu. Hatujui kama chakula tunachompelekea kinafika. Hajawahi kubadili nguo tangu siku hiyo, na hatujui hali ya afya yake mpaka tunapoongea leo hii. Ni kwa nini hatupewi haki hiyo access, wakati sisi ni mawakili na sheria inaruhusu mtuhumiwa kuwa na wakili? Sisi hatujui. Kama haitoshi, sio tu hatupewi haki, hata ndugu hawapewi haki ya kumuona. Na mkumbuke kosa lenyewe la criminal trespass lina dhamana kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5. Ni kosa ambalo linadhaminika, na wote tunafahamu hapa kwamba mtu anapokamatwa anatakiwa ndani ya masaa 24, anapokuwa kwenye kituo cha polisi ndani ya masaa 24, aidha aachiwe kama wameona hana mashtaka yake dhidi yake hayana mashiko, aachiwe huru, ama afikishwe mahakamani, na kama kosa lake lina dhamana kama hili ambalo anatuhumiwa nalo, apewe dhamana. Lakini mpaka leo mteja wetu hajapewa dhamana. Tunajiuliza, kama ubomoaji wanasema hakuwa na nyaraka, hakuwa na vibali, amevamia na Naomi ana kila kitu, ni kwa nini mpaka leo zaidi ya siku 5 mteja wetu bado ameshikiliwa katika kituo cha polisi? Amenyimwa haki za kuona ndugu, mke na watoto. Amenyimwa haki ya kubadili nguo. Amenyimwa haki ya kuongea na wakili wake. Ni kwa nini hajafikishwa mahakamani ili aende kushtakiwa kama kweli yeye ni mvamizi wa eneo lile na kama kweli hana nyaraka? Ndugu waandishi wa habari, hii haijafanyika kwa bahati mbaya. Na kuja kwa waziri pale yeye personally, kama ambavyo alienda kwenye ubomoaji na kama ambavyo amekuwa akiongea mara kwa mara na vyombo vya habari, hiyo yote si kwa bahati mbaya. Na kwa kuwa tulimsevu waziri demand note ya kumdai bilioni 20 kwa kumbomolea mteja wetu gorofa bila uhalali, kwa kumdhalilisha, kumwita tapeli, tunaona wazi ni jitihada za Mheshimiwa Rais, za Mheshimiwa Waziri samahani, kutaka kumsilence mteja wetu.